Ataghabun ni siku ya kupata hasara, siku ya kupunjwa, siku ya kuuma vidole. Yaumu hasratin wa nadama, yauma yaaddu dhalim, ni siku ambayo watu wema watajuta kwa yale walioyafanya na watu waovu vile vile watajuta kwa yale walioyafanya. Wema watasema bora tungeongeza mema yetu, na waovu watasema bora tusingelifanya maovu, tungefanya wema kwa ajili ya siku kama ya leo. Kwa hiyo ni yaumu taghabun, siku ya hasara, siku ya kupunjwa, kwa kuwa mtu ataona ile faida aliyoipata bora angeongeza kidogo, na ile hasara aliyoipata bora hata asingefanya yale yaliyomsababishia hasara ile. Kwa hiyo ni siku ya kujuta, lakini hakutofaa tena majuto. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna hadithi moja anasema, neematani, zipo neema mbili, maghbunun. Neno hili ambalo limebeba Suratu Taghabun, Mtume kalitumia katika hadithi tukufu. Neema mbili zipo kwa wanadamu ambao ni sisi. Tuna neema mbili muhimu mno. Neema hizo maghbunun fihima kathirun minan nas, watu wengi sana wanapunjwa na kupata hasara katika neema mbili hizo. Ina maana zipo neema mbili watu hupunjwa na kupata hasara. Nini maana ya kupunjwa? Nini maana ya kupunjwa? Kwamba mtu ana biashara yake au mtu ana nguo yake ambayo thamani yake aiuze 25,000, nguo ile watu wakainunua kwa 10,000, kapunjwa huyo mtu, kapata hasara. Una bidhaa yako ya kuuza kwa 200,000 ikanunuliwa kwa 50,000, umepunjwa, umepata hasara. Sasa Mtume anasema zipo neema mbili, neematani, neema mbili hizo, maghbunun fihima kathirun minan nas, wamepunjwa watu wengi miongoni mwa wanadamu, yani wamepata hasara kubwa katika neema mbili hizo ambazo Mungu amewapa waja wake. Neema gani? As-sihhatu wal faragh. Neema ya kwanza ni siha, uzima, wal faragh, na neema ya pili ni nafasi ya kufanya mambo. Mwenye kuzitumia neema mbili hizi, siha na nafasi, ndio utaona mtu huyo amefaulu kidunia na amefaulu kiakhira, kwa sababu ule uzima aliokuwa nao. Kwa sababu ndugu zangu Waislamu, huwezi kufanya mambo bila ya kwamba we huna uzima. Hizi harakati za dawa hizi usingezifanya kama huna uzima. Kula kwako vizuri usingekula kama huna uzima. Kwenda kufanya mazoezi, kucheza mpira, kucheza nini, we kijana usingeyafanya haya yote kama huna uzima. Hata kutengeza watoto wakaja ulimwenguni wakakuita baba, shughuli zile usingezifanya kama pia si uzima. Ni neema kubwa hiyo ya kupata siha, inakufanya ule uzima uhangaike, uwe active, utaharaki, unachupa huku na kule, unakwenda, una furaha, una kila kitu, kwa sababu una uzima. Na ndio maana yule msemaji akasema, as-sihhatu ni'matun la ya'lamu thamanaha illa al-marda, siha na uzima ni neema ambayo hawaitambui thamani yake isipokuwa wale wagonjwa walolala vitandani ndio wenye kujua thamani ya uzima. Allahu akbar! Kwa maana sisi tulio wazima hatujui thamani yake. Sasa hivi umekaa hapo mzima, unasikia kila kitu, wala hujajua thamani ya uzima wako huo. Lakini laitani ukalala kitandani siku mbili mfululizo, achilia wiki mbili, hujatoka wewe, hujafanya shughuli zako kama kawaida, kila sehemu ya mwili wako inauma, kila sehemu ya kiwiliwili chako inashtakia, hapo ndipo utakaporudi ukarifaa, ah, ule uzima wangu kumbe ulikuwa una thamani kubwa, ningekuwa mzima sasa hivi wanangu msingepata shida, Mngekuwa mzima sasa hivi watoto wangu mngekwenda shule mkasoma mkarudi mkala mkalala, lakini njaa hiyo, baba yenu niko kitandani, siwezi kutaharak, siwezi kusafiri nikaenda Dubai nikaleta biashara nikafanya hivi. Sasa hivi mgonjwa tena. Pale mtu anaanza kuwaombaomba, pale mtu anaanza nisaidieni jamani, pale mtu anaanza kudhoofika kwa sababu miguu yake tena ya kutaharak huku na kule hana. Lakini je, alipokuwa mzima hasa alijua faida ya uzima wake? Kwa hiyo siha ni ne'matun la ya'lamu madaha au thamanaha illa almarda. Wagonjwa peke yao wanaweza kutuhadithia ni furaha gani, ni thamani gani inayopatikana katika uzima. Sisi tulikuwa wazima hatuwezi kueleza, kwa sababu tutaona tushapewa. Kama tumeshapewa basi tena ni haki yetu kupata uzima. Ndio yule mshairi akasema, wa fil lailati dhalmai, na katika usiku wa kiza kikubwa, yuftaqadu albadru, hapo ndipo watu hupata kujua umuhimu wa mwezi. Pale unapong'aa ikambaa mwezi, kila mahali kukawa kuna nuru, watu huwa hawauthamini ule mwezi. Lakini ukishakuwa kiza mwezi, ikawa mtu akienda anajikwaa, kidole kinavunjika, anaanguka, anaumia, anajipiga na kuta na miti, anasema ala, kumbe ule mwezi ulikuwa na manufaa kwangu na faida, lakini hakujua. Kwa ajili hiyo Mwenyezi Mungu Mtume SAW salam anasema neematani, hizi neema mbili jamani, tunapunjwa ndani yake kwa kuwa hatuzitumii vilivyo. Neema mbili tunapata hasara kwa kuwa tunazidharau. As-sihhatu, neema ya kwanza siha, wal faragh. Sasa nakuuliza ndugu yangu Muislamu, umefanya kitu gani kwa kuipatiliza siha yako hapo ulipo? Cha haraka haraka, uzima huo unao ni thamani kubwa. Sasa umeutumia kwa ajili ya kitu gani faida kwako, kwamba laitani ungekuwa sasa hivi unapata maradhi ya kukuweka kitandani, basi utakuwa umepiga hatua kubwa sana. Zitizame nguzo za Kiislamu tano: shahada na swala na zaka na saumu na haji. Umezitekeleza ndani ya uzima wako? Shahada na swala na zaka na saumu na haji, ambao ndio Uislamu wa mtu. Wewe ni mzima mpaka sasa hivi una miaka 30, kijana, umepata uwezo wa mali na hivi na hivi. Kuna ibada nyingine bado hujajitekeleza na unajichelewesha. Hujenda Maka kuhiji, kutoa zaka hutaki, unaona uchungu na pesa zako. Sasa je, umefikiria kwamba siku moja mi pengine Mungu la qaddar Allah niwe nimeparalyze, siwezi tena kusafiri huku na kule, ibada ya hija sijawahi kwenda, niwe nimefilisika, sikuweza hata kuitekeleza ibada ya kutoa zaka. Umewahi kufikiria habari hii? Angalau siku moja ukajitisha mwenyewe kwa mwenyewe, au ukajiweka alert kujifikiria kwamba na mimi nikija nikiwa siwezi tena kuyafanya haya, nitakuwa nimeshayafanya. Watu wanajipa hope tu kwamba bwana, unaenda Maka sasa hivi, wewe bado kijana, miaka 35 40, unaenda Maka kufanya nini? Subiri kwanza mpaka uwe na miaka 60 70 hivi kiasi, uko karibu kufa hivi, afu nenda Maka kafute dhambi zako. Kana kwamba ukifika 70 ndio uko karibu kufa. Nani alokuambia kwamba ukifika 70 uko karibu kufa? Unaweza kufa hujafika hata nusu ya au robo ya 70. Ndio maana Mtume alipoyajua haya akawaambia Waislamu, ightanimu khamsan qabla khamsin, kimbilieni kuyafanya mambo matano kabla hayajakukuteni mambo matano mfano wake. Miongoni mwa hayo akataja akasema, sihataka qabla maradik, patiliza siha yako kabla hujapata maradhi. Hujui utaugua lini. Anasema wala ya'lamu alghaniyu mata yaftaqir wala ya'lamu alfaqiru mata ghinahu. La ya'lamu alfaqiru mata ghinahu wala ya'lamu alghaniyu mata ya'ilu. Hajui tajiri lini atafilisika, wala hajui fukara lini atakuwa tajiri.
Wala hajui mwenye siha na afya lini atakuwa mgonjwa. Kwa hiyo hesabu zako wewe ni za kutahadhar. Uislamu daiman unamtaka mtu achukue tahadhar kabla ya jambo halijatokea. Kuna bwana mmoja siku moja anauliza, nyewe Waislamu kazi yenu kudhania mabaya mabaya tu, kwamba mtu amekaa wanawake na wanaume tayari mnafikiria mtu atafanya machafu, mpaka mnasema wasikae wanawake pamoja na wanaume, mchanganyiko, kwamba kila kitu nyie mnafikiria ubaya ubaya tu, kwamba wakikaa wawili mke na mume itakuwa hawana mambo mengine isipokuwa wanatongozana tu au wanaambiana machafu tu. Bado Waislamu nyie matatizo yenu kwamba mnafikiria tu mambo mabaya mabaya. Sisi tunaambia kwamba alislamu yaghliqu baba alfahshai qabla alwusuli ilayhi. Hii ndo system ya Uislamu. Uislamu unaufunga mlango wa fitna kabla ya kuufikia, kabla ya kuufikia. Uislamu unafunga zile sababu za wewe kufikia mabaya kabla hujafika. Ndio ukiingia katika vitabu vya fiqh unaambiwa hili ni haramu au hili limekuwa makruh au hili limetengwa saddan lidharia. Ndio maana ukisoma aya fa in khiftum alla ta'dilu fawahida, mkiogopa kwamba hamwezi kufanya uadilifu kabla hujalifanya lile jambo, ikikuingia tu kwamba naogopa nisije nikawa hivi, basi usifanye. Uislamu unakupa solution ya mambo kabla hayajatokea. Ndio maana umekuambia usikae na mwanamke pembeni, kwa sababu unakuogopea kwamba ma khala rajulun bimra'atin illa wa kana shaitanu thalithahuma, wakikaa pamoja mume na mke watatu wao watakuwa shetani. Sasa tizameni watu wanapokuwa wanayapinga haya yote, ndipo yanapotokea mabaya mabaya, ndipo yanapotokea yale ambayo la tuhmadu uquba. Na macho, mwenye macho ambiwi tizama, sisi tunaona nini natija ya ikhtilat baina arrajuli wal mar'a, natija ya wanawake na wanaume kuwa pamoja. Kumezuka nini leo katika balaa? Kumetokea nini leo kuachia kila kitu kwamba eti Uislamu unadhania mabaya au dhani mabaya? Uislamu ni solution ya mwanadamu kwa fitra ya maisha yake ya kila siku. Kwa hiyo unamkanya mtu kufanya jambo au kushika njia ambayo itampeleka kule katika haramu. Ndio maana ilipokatazwa zina hakusema Mwenyezi Mungu ya wala taznu, kwamba msizini jamani, la, wala taqrabu, zile njia zile. Kama kuna njia ambayo ukifika mpaka mwisho ndo unakuwa unazini, basi ile njia umeambiwa usiifuate. Kwa hiyo amezikataza zile njia na channel za kumpeleka mtu katika uzinifu kabla ya kumkataza lile tendo lenyewe. Angemwambia wala taznu, ingekuwa kile kitendo tu cha kumwingilia mwanamke ndo zina, ndo haramu. Ingekuwa inafaa kumpiga busu, kumkonyeza, kumkamata, kumpapasa, kumtongoza, ingekuwa inafaa, yote ni halali. Lakini aliposema wala taqrabu, kumpigia simu ukamwambia maneno ya ghazal, ukamtongoza, ukampigisha, ukamkonyeza ukope na unyusi, zote zimekuwa haramu chini ya barabara hii, kwamba ni vitu vinavyompeleka mtu katika zina. Hata kumtizama kwa kumtamaa imekuwa haramu, hata kuwa naye pamoja pembeni imekuwa haramu, kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema wala taqrabu, wala musikaribie. Tizama Uislamu. Walipokataa watu wakasema Uislamu nadhania mabaya yametokea kutokea.